Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, nimerudi tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kukumbushana. Mtume anasema balighu anni walau aya, nifikishieni hata kama itakuwa aya moja tu. Ukielewa maana, ukielewa mafuhumu yaliyopo ndani yake, basi nifikishie kwa watu wengine ili waelewe hiyo Qur'ani na waelewe maana na waelewe huo ujumbe uliopo ndani yake. Leo nimekuja na aina saba za moto. Aina saba za moto ndio mada ambayo nitatiririka nayo leo. Aina saba za moto. Moto huu unaokusudia sio moto huu tunaopikia maharage na vyakula mbalimbali. Tunakusudia moto ambao Mwenyezi Mungu ameuandaa kwa ajili ya kuwaadhibu viumbe wake wakorofi. Tukisema viumbe wakorofi tunasimama ni viumbe wawili, athaqalaini. Tumezungumziwa ni viumbe wawili, wanadamu na majini, ndio viumbe ambao wakorofi. Kuna wakati wanamuasi Mwenyezi Mungu, lakini kuna wakati wanamtii na kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawa viumbe Mwenyezi Mungu amesema wakisimama sawasawa na kufata amri zake, basi hao Mwenyezi Mungu ataenda kuwalipa pepo. Lakini wakiwa na ukorofi, wakiendelea kuwa ni wakorofi na kumfanyia ukorofi Mwenyezi Mungu na viumbe wake katika hii dunia, basi hao Mwenyezi Mungu ataenda kuwaadhibu adhabu iliyokuwa kali, na miongoni mwa adhabu hizo ni moto wa Jahannam, ama ni moto huu. Moto upo katika milango mikuu saba ama mashimo makuu saba, ambayo kila shimo na kila mlango na kila moto huo ataingia mtu wa dizaini yake kutokana na makosa yake husika ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka kwamba huyu kwa kigezo hiki na makosa haya ataingia katika moto huu, na huyu kwa kigezo hiki na makosa haya ataingia katika moto huu. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika huu ulimwengu. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba ukishakuwa umefariki, umekwisha, umekufa, umepotea katika hii dunia, basi na kila kitu chako kimekwisha, na huko unakokwenda wewe ni kwenda kupumzika tu. Wanafikiria katika kaburi kuna mapumziko, na wanafikiria huko akhera tunapoelekea vile vile kuna mapumziko. Kuna watu wanaamini hivi. Hii imani siyo sahihi. Lakini kuna baadhi ya watu hawaamini kabisa kwamba wewe ukishakuwa umekufa basi ndio umepotea moja kwa moja, hakuna kufufuliwa, hakuna kufanyaje. Kuna watu wanaamini hivyo. Kwa hivyo imani zimetofautiana, lakini ninayozungumzia hapa ni imani ya Kiislamu. Kwa wewe usiokuwa Muislamu, fahamu imani ya Kiislamu inaamini baada ya dunia kuna maisha mengine yapo. Tena maisha ya huko ni maisha ya milele na si maisha ya kuwa na rongorongo tofauti tofauti, ni maisha ya kudumu. Kwa hivyo kama utatengeneza mazuri, ukaweka uhusiano mzuri wewe na Mwenyezi Mungu hapa duniani, basi unatengeneza mahusiano mazuri na kupata kilichokuwa bora kwa Mwenyezi Mungu huko tunapoelekea. Kuna maisha ya kaburini chini ya ardhi hii, lakini kuna maisha vile vile ya peponi ama motoni huko akhera tunapoelekea. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe sasa kupanga, ni kuchagua. Wewe mwenyewe umechagua nini? Umechagua uishi katika mahusiano ya Mwenyezi Mungu ili uendelee kuwa katika himaya ya Mungu na ulinzi wa Mungu na fadhila za Mungu hapa duniani, kaburini na akhera, ama umwasi Mwenyezi Mungu uwe katika adhabu za Mungu hapa duniani, kaburini na akhera. Kuna watu hawaamini kwamba hapa duniani wanaadhibiwa. Pengine anayejikuta kwamba anafanya kazi analipa milioni 10, 20, ana imani ya kwamba kile ndio kiwango chake, kumbe alitakiwa alipwe zaidi ya hivyo. Lakini kuna watu wanapata shilingi 2,000 kwa siku, hawaamini kwamba hiyo pengine ni adhabu kwa wao wanapewa, pengine alitakiwa kwa siku alipwe 10,000. Kwa hiyo design hizo zipo na watu tunatofautiana kutokana na imani zetu. Sasa tunaingia katika aina ya huo moto ambao Mwenyezi Mungu ameuandaa. Nitataja majina yake tu leo hii, alafu nitakuja kuchambua kila jina mmoja na kila moto mmoja, wanaingia watu wa aina gani, wanaingia watu wa sampuli ipi, wanaingia watu wa makosa yepi. Ndio kusudio langu kubwa kabisa. Lengo ni kukufahamisha na kukuzindua wewe mwanadamu, usijisahau hapa duniani tunapita tu, na baada ya hii dunia kuna maisha mengine yapo. Moto wa kwanza kabisa ni hutama. Kuna watu wataingia katika huu moto wa hutama.
Ni watu wa design gani na ni makosa yepi? Tutakuja kuona huko baadaye katika uchambuzi. Na huu moto katika Qur'ani Mungu ameuelezea katika mara moja tu, katika sura moja tu amezungumza hivyo Mwenyezi Mungu katika sura moja akauzungumzia huo moto unaoitwa wa Hutama. Lakini moto unaofuata ni Jahim. Hutama ni wa kwanza, Jahim ni wa pili. Na huu Jahimu umekuja katika aya, umerudiwa kuzungumziwa mara 26 katika sura tofauti tofauti, umezungumziwa mara 26. Kwa hiyo ukishazungumziwa huu moto, maanake unazungumziwa na wale wakosaji, wale wenye vigezo vya kuingia katika moto huu kutokana na madhambi yao na makosa yao. Kwa mara 26 Mungu kauzungumza katika aya tofauti tofauti na sura tofauti tofauti. Lakini moto wa tatu au aina ya tatu ama shimo la tatu ni Hawiya. Hawiya. Hawiya ni aina ya moto ama ni jina la moto ama ni shimo la moto ama ni mlango wa moto ambao wataingia watu wa sampuli yake kutokana na makosa ambayo Mwenyezi Mungu watu wamemkosea Mwenyezi Mungu, ataenda kuadhibu katika moto huu. Nao umetajwa mara moja katika Qur'ani, katika sura moja, na ni mara moja umetajwa katika Qur'ani. Lakini vile vile kuna Sakar. Aina ya nne ni Sakar. Sakar umetajwa mara mbili katika sura mbili. Umetajwa mara mbili katika sura mbili kwenye Qur'ani tukufu. Kwa hivyo huu ni moto nao vile vile unaitwa Sakar. Lakini kuna Ladha. Ladha umetajwa mara mbili nao vile vile katika sura mbili. Umetajwa mara mbili lakini katika sura mbili. Nao vile vile huo ni mlango au milango ya moto ambao Mwenyezi Mungu ameiweka, lakini kuna watu wake watakaokwenda kuingia huko na kupata adhabu huko. Huo ni Ladha. Lakini kuna Sa'ir. Sa'ir nayo vile vile ni jina katika majina ya moto au mlango katika milango ya moto ama ni shimo katika shimo la moto ambalo Mwenyezi Mungu ameweka watu wake mahususi atakaoingia katika moto huu. Kwa hiyo nitakapokuja kuchambua mimi naye tutaangalia tunamkosea Mwenyezi Mungu katika makosa yapi, na pengine kama ataenda kutuadhibu tutaingia katika mlango upi. Cha msingi tukishaelewa tufanye toba kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, asituingize huku bali atupeleke peponi. Lakini vile vile kuna Jahannam. Jahannam umekuja mara 77 katika sura tofauti tofauti, umezungumziwa mara 77 huu moto wa Jahannam. Tutakuja kuangalia ni watu gani wenye vigezo vya kuingia katika huo moto wa Jahannam, kutokana na vigezo vyao na makosa yao walioyafanya, wataingizwa katika moto wa design hiyo mara 77. Kwa hivyo hizi ndio aina saba za moto, na haya ndio mashimo saba ya moto au milango saba ya moto ambayo viumbe wanadamu na majini athakalaini ndio watakwenda kuadhibiwa baada ya kuhesabiwa na kupimwa vile vigezo vyao kutokana na madhambi waliyoyafanya. Basi Mwenyezi Mungu atawaingiza huko na kwenda kuwaadhibu huko. Wapo ambao watakaa milele kwa mujibu ya mafundisho ya Uislamu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza. Wanasema kuna baadhi ya watu wataingia katika moto, wakiingia katika moto mule Mwenyezi Mungu atawasafisha kwa sababu wao wamefanya madhambi kidogo na wakafanya mazuri kidogo. Kwa hiyo ili Mwenyezi Mungu sasa kwa huruma yake ataenda kuwasafisha kule motoni haya madhambi, wakaunguze madhambi kwanza yote yale. Wakishaunguza yale madhambi ndio baadaye Mungu awatoe awapeleke peponi. Lakini kuna watu watakaa humo khalidina fiha abada, katika Jahannam. Kuna watu watakaa humo milele, hawatotoka. Ndio itakuwa maisha yao yapo humo, kama ilivyokuwa wengine wataingia peponi watakaa milele. Ukiingia peponi kule ni milele, hakuna tena kutoka. Ila kama umefanya madhambi nusu na thawabu nusu, Mwenyezi Mungu atakupeleka huku ukasafisha, alafu uende peponi. Ila peponi ukishaingia ndio umeingia, hakuna tena kutoka. Ila motoni kuna nafasi ya kutoka kutokana na madhambi yako uliyokuwa umeyafanya na thawabu ulizokuwa umezifanya. Kwa hivyo nimezileta hizi, lengo la makusudio ni kukukumbusha wewe ama na kujikumbusha na mimi mwenyewe vile vile. Tuwe watu wa kufanya ibada, tuwe watu wa kukaa na Mwenyezi Mungu, tuwe watu wa kusaidiana, tuondoshe zile chuki na migongano na husda vinatupelekea katika mambo mabaya, mwisho wa siku tunamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nazungumza na wewe, uwe Muislamu ama usiwe Muislamu, Mi kazi yangu ni kufikisha na kukwambia simama katika heri. Huku ukisimama kwenye heri, Mwenyezi Mungu atakubariki na kila kitu kitaenda vizuri. Leo nimezungumzia hivi vitu, hii milango saba ama mashimo saba ya moto ambao Mungu ataenda kuadhibu viumbe wake wanadamu na majini. Ama wale viumbe wengine Mwenyezi Mungu atafika tu atawaambia kunu turaban, kuweni tu mchanga. Wanyama wale watakuwa wanafuatilia, watakaohukumiwa na kuhesabiwa ni majini na wanadamu. Kwa hivyo, kwa sababu malaika hawaingii hapa, Mungu anazungumza malaika, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Malaika hawamwasi Mwenyezi Mungu bali wanafanya yale ambayo Mungu kawaamrisha. Kwa hiyo malaika hawapo katika kumwasi Mungu, wao wapo katika taa tu ya kumtii Mungu. Ila wanaofanya mawili haya, kumwasi Mungu na kumtii Mungu, haya mawili, hao ni wanadamu na majini, ndio wapo katika sifa hizo. Kwa hiyo hawa Mungu ndo ataenda kusimama nao katika kuwaadhibu ama kuwalipa pepo. Katika kuwahesabu Mungu ataenda kusimama nao hawa. Kwa hivyo nafikiri kwamba hapo nimeeleweka. Ni kuombe tu subscribe kwenye YouTube yangu, lakini like, comment, share, sawa, follow hapo hiyo account, lengo na makusudio upate zile update nyingi ninazozitoa ili ziweze kukufikia na upate ujumbe uliokuwa mzuri na mkubwa. Kwa hapa niseme assalamu alaikum warahmatullahi